Wizara ya Afya imewahakikishia Wakenya kwamba nchi imejiandaa kikamilifu na iko macho kukabiliana na visa vyovyote vya virusi vya Human Metapneumovirus HMPV, ugonjwa wa mafua unaoendelea kuenea kwa kasi nchini Uchina na India, ingawa hadi sasa hakuna kesi yoyote iliyoripotiwa nchini. Florence Simiyu na taarifa hiyo.
Maafisa wamethibitisha kuwa Kenya iko katika hali ya tahadhari ya juu, ingawa hakuna visa vyovyote vilivyoripotiwa nchini. Visa hivyo ambavyo vimeathiri zaidi watoto nchini China pia vimegunduliwa nchini India, hali ambayo imezua hofu ya kuenea kwa njia inayofanana na janga la COVID-19.
We are happy to report that we have not had any cases until this moment, but as a ministry we are looking to have improve our capacity in terms of preparedness and readiness.
Hata hivyo, wataalamu wa afya wanasema kuwa HMPV si virusi vipya. Vilitambuliwa kwa mara ya kwanza nchini Uholanzi mwaka wa 2001. Virusi hivyo huenea kupitia mgusano wa moja kwa moja au nyuso zilizochafuliwa na husababisha maambukizi ya juu ya njia ya upumuaji yenye dalili kama kikohozi, homa, mafua na msongamano wa pua. Visa vikali vinaweza kusababisha shida za kupumua, kikohozi cha kubana na nimonia, hasa kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 12. Maafisa wa afya wa Kenya wamehusisha ongezeko la visa nchini China na hali ya msimu wa baridi ambayo huchangia kuenea kwa virusi vya upumuaji. Katibu Mkuu wa Afya Mary Muthoni amewasihi Wakenya kuwa waangalifu na kutafuta matibabu iwapo dalili zitajitokeza.
Kenya routinely monitors the respiratory pathogens through the influenza sentinel surveillance system. And it is advisable for any Kenyan, if you feel that you're not feeling well, it would be important that you report to the nearest health facility so that you can be tested and we can allay the fears that indeed you're not sick, you do not have any problem with your respiratory system. And we are on high alert. Even within our health facilities, we have been able to communicate to the health facilities even at the county level so that we are able to coordinate as quickly as is expected.
Wakati huo huo, Shirika la Afya Duniani linafuatilia hali hiyo kwa ukaribu kwa kushirikiana na mamlaka za afya za China na mifumo ya ufuatiliaji duniani.
Also, the rapid response team is still part of the structure that was built then, and we have a strong one that is able to respond immediately because of the human resource that we already have in place, and part of it was actually intensively trained even during COVID on how to respond to the same. So I can confidently say we are ready. Should there be an issue, we will be able to respond immediately and we will be able to really take care of any emerging or re-emerging issues in Kenya.
WHO haijaripoti mfumo yoyote isiyo ya kawaida ya mlipuko, lakini inaendelea kutoa taarifa kadri inavyohitajika. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.